Juma Lokole shughuli yake inajulikana. Juma Lokole anapika huko anakataa.
Mtangazaji
Juma Lokole bana, jeshi mba. Juma Lokole michezo yako tunaijua vizuri sana. Oya wewe usichukulie poa, milioni 80, milioni 1, milioni 2, milioni 80. Baba una madoni. Kimakonde tunasema hivi, you know, bado zibu zibua baba. Zibu zibua. Biashara siku zote ni matangazo. Juma Lokole tele bien. Juma Lokole ndo kama bosi wake wa. Umeona bwana?
Vadenga, mambo vipi?
Bana mimi niko bien yani, niko tele bien, niko poa, niko vizuri, nashukuru sana. Yani nashukuru sana.
Leo umekuwa mtu mwenye furaha hivi.
Yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja yani. Unajua game so yani si nikwambieje, game so nywele kila mtu anazo. Umeona bwana? Game anatunukiwa kwa yule aliyekuwa nacho. So kila mtu anazo. Umeona bwana?
Tunaona madini nini hapo yanang'aa.
Hii ni zawadi ambayo alinigeaga Harmonize baada ya kuniuliza bwana, katika dini na chuma cha yani usafiri au gari, bora nikupe nini, unachagua nini au nikupe zawadi gani? Hadi showroom tulienda, nikamwambia
Naona wenzako wamepewa magari, wewe umekubali cheni.
mimi nikamwambia hapana, kwa sababu unajua magari bwana, wale watu wazima bwana, magari bwana, mimi kwangu mimi hayana nafasi kusema ukweli. Na ukitaka kuumia chukua zawadi ya msanii afu kitu cha moto, utaumia kwelikweli, utaupoza.
Au kisa magari watu baada ya kuondoka pale Konde Gang waga wanayarudisha labda, na wewe ukahofia ukaona cheni kama cheni huwezi kudaiwa.
Hapana, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja yani. Umeona bwana? Yaani kwamba gari inaponunuliwa pale Konde Gang sio yako peke yako. Umeona bwana, ya kwetu wote. Lakini dini kama hili kama unavyosema la kwangu mimi, kama mimi nimeoga pale papo nimemaliza, nachukua nalitinga kama hivi. Nikipata natinga. Mambo mengine ya harakati ya mtu mweusi na achana nalo, naliweka nyumbani. Unajua tena vijana wengi macho mia mia, si unajua? Ni hivyo.
Baada ya Konde Gang kupewa magari, tunaona nako upande wa pili, nazungumzia WCB, Juma Lokole ameshusha Range Rover milioni 80.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, kitu ambacho kijui. Pale WCB mtangazaji kama mtangazaji kalipwa hela nyingi sana, hela nyingi sana, 400,000 hapo, hela nyingi sana tena wewe unaheshimiwa kwelikweli yani. Kuna siku nilishasema pale una njaa, unanuka njaa. Sasa huyu Juma Lokole, huyu Juma Lokole kama Juma Lokole baba, kuna nani mjini asijua Juma Lokole yuko vipi au sifa zake zikoje au mwenendo wake uko vipi? Juma Lokole yuko tele bien yule. Oya, umeona? Yule yuko hivi tele bien. Sasa ukiniambia yani kashusha milioni 800, milioni 80 au 800, mimi nitakuwa sishangai, ila kwa asemjua atashangaa.
Milioni 80
Umeona bwana? Juma Lokole kama Juma Lokole yuko tele bien ni 400,000, 400,000 hadi milioni 80. Wewe unafikiri pale ana miaka mingapi pale katika nani Wasafi pale?
kama minne mitano hivi.
Miaka minne mitano, milioni 80 anaitoa wapi? Hebu piga hesabu, milioni 80 unapataje pale kimfano yani?
Labda na ma endorsement, maubalozi,
Hamna soma, hamna endorsements yale manani tu wale mapapa, wale mapapa. Ukitaka kujua yani wale ni mapapa. Mapapa ametia hela. Juma Lokole oya, Juma Lokole tele bien. Juma Lokole ni mzuri. Kikongo iko baba. Ni mzuri. Yuko mafungutu kafungata. Mzuri. Umeona? Lakini kusema ukweli kwa mshahara, yani jasho kabisa limiminike, afu ndo aitolee jasho, yani jasho lake ndo ile hela. Uongo. Mimi nakataa.
nyumba kali ya kupanga, ana crown, ana range kama nyinyi ambao mmetumia kuonga kumrudishia Kajala, yeye ameiweka pale na amelipia toka mwaka jana ujue.
Wewe. Wewe. Baba, so chukulie oya Lenji mpaka inaingia hapa. Lenji iko South Africa. South Africa unajua nani zake, kodi zake. Afu leo Juma Lokole unaniambia eti simple tu kanunua eti sijui nini yuko nao milioni 80. Wewe unachukulia poa?
Na ameweka plate number pale ambayo analipia si chini ya milioni 5, kameandika Lokole 1.
Bana, sikiza nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Juma Lokole tele bien. Juma Lokole ndo kama bosi wake wa.
Umeona bwana? Nadhani wenyewe mnamjua. Umeona? Juma Lokole kama bosi wake. Juma Lokole, na ndio maana chaneli ile au pale Wasafi Media wamejaa sana akina Tele Bien. Wewe ujiulizi kwa nini Tele Bien? Umeona? Ila angalia huku kuna matele Bien. Konde Gang kuna Tele Bien, yuko wapi Tele Bien? Lakini Juma Lokole anajulikana kama Juma Lokole, shughuli yake inajulikana. Juma Lokole anapika huko anakatika.
Mtangazaji,
Juma Lokole shughuli yake anapika huko anakatika. Umeona bwana, anarudi reverse huko anakata. Umeona bwana? Lakini pale hakuna itikadi hizo.
zile si video tu za Insta kama Insta, yule mbea.
Biashara matangazo baba. Hivi unajua kama biashara matangazo? Biashara siku zote ni matangazo. Hakuna biashara yoyote inaenda bila kujitangaza. Juma Lokole kashawahi kupika na kaposti huko anakatika. Anaimba nyimbo ya Zuchu. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba Juma Lokole sio mwenzetu.
Yule alishakuwa dansa kwenye bendi. Nakumbuka hata katika miaka 10 ya Diamond kule Kigoma alipanda hadi juu ya makenchi yale akiwa anakatika kule juu. Kwa hiyo ni watu hawamshangai.
Zibu zibua baba. Zibu zibua. Umeona bwana? Zibu zibua. Hata kama uwe dansa vipi. Umeona bwana? Uwezi ukakaa eti muda wote ukawa nani uko peke yako afu unapika unakatika unatumanisisia nini sisi wanaume wenzako au watu ambao tulitoka jandoni, unatumanisisia nini eh? Kwa kweli alichokifanya sio kizuri. Afu kingine mimi nakataa kwa mshahara anayepata pale Wasafi milioni 80 kununua gari. Oya wewe usichukulie poa, milioni 80, milioni 1, milioni 2, milioni 80. Baba una madoni. Kwa madoni unao. So siri. Baba una madoni milioni 80 na nyumba kali ya kukaa ya kupanga.
Au kisa ametekenya pale kwa sababu tunaona sasa hivi gari pendwa kabisa la Harmonize ni Range. Yaani gari pendwa la Harmonize ni Range. Ushaona ndo anatumia kwenda katika gofu ni alafu mkikompea na gari anayotumia hiyo hiyo Harmonize ndo kama anayotumia Lokole. Au leo imewauma kidogo mnaamua kutekenya upande wa pili.
Hapana. Pale Harmonize ana magari mengi sana. Yaani sikufichi, pale kuna magari karibia takriban 5. Kuna mengine yako personally. Kiingereza baba yako personally. Umeona bwana? Juma Lokole kama Juma Lokole kajaribu kutembelea nyota tu ndogo tu. Umeona? Lakini Kimakonde tunasema hivi, you know, bado. Umeona? Yaani nimesema huyu bado. Sitaki kuongea sana Kimakonde kwa sababu unajua milioni 80, yani kila nikipiga hesabu Juma Lokole unajua unachanganya Watanzania. Yani sijui tukufuate kinjia gani. Yani unatuhamasishaje yani ujue. Yani mtoto wa kiume ujue, afu mshahara wenyewe unapata sometime yani unaweza kwa wiki mzima hujaingia au mwezi mzima Diamond ujue mbaba ifoje, afu unakuja kutuambia milioni 80 ujue. Bana, hebu tupe siri ya mafanikio kwanza. Usituambie masuala safi ndo wamekupa umepata mshahara huo. Huyu ana madoni.
Kwa hiyo unahisi ni gari lake au ni kiki pia?
Hapana, hiyo si kiki, inaweza ikawa gari yake kutokana na michezo yake anayecheza mwenyewe binafsi.
Michezo hivi?
Sitaki kuwa nani baadaye nikatafutwa mimi na watu wasiojulikana mimi sio hivi na hivi, lakini kusema ule ukweli, Juma Lokole uwezo wa kununua hiyo gari kwa gharama, kwa kutoa jasho wewe mwenyewe, akaingia showroom akanunua, mimi nakataa. Yaani mimi ni namba 1. Naitwa Vadenga, kiongozi wa Konde Gang Mbagala, nakataa. Yaani hata kama waje watu na panga hivi, unasemaje? Nakataa. Juma Lokole, michezo yako tunaijua vizuri sana. Na hatujahadisiwa. Ushawahi kukatika huku unapika wewe. Densa gani anapika huku anakatika? Michezo ya tele bien hiyo sisi tushaijua kitambo, tushakujua, yani tunakujua. Hamwezi kuzima kiki kwa lenji wewe. Lenji ni lenji na sio lenji tu. Umeona? Kwa hiyo unakuta vitu vingine mtoto wa kiume unajaribu kubali kuwa katika jinsia nyingine ili mradi upate kitu. Je, Mungu baadaye utakuja kumueleza nini?
Jinsia?
Allah, yani jinsia nyingine.
Hebu tuweke sawa hapo sasa.
Juma Lokole kila mtu aliyeingia mjini anamjua. Yaani sio uongo.
Namjua kama mbea.
Mbea wapi? Mbea tele bien. Juma Lokole tele bien. Solola bien. Yani yuko bien, bien, bien tu. Yani yuko vizuri, yuko bien. Umeona? Yani Maraga Mbeya yuko bien. Umeona? Sasa unakuta kuna mambo mengine mtoto wa kiume utakiwi kubadilika kwa ajili ya gari. Gari ni nini?
Hangaika mwenyewe. Anajaribu kutafuta nani Hafsa, niwezeshe gari. Juma Lokole bana, jeshi bana.